Right now macho pamoja na masikio ya wapenda burudani duniani yanazitazama tuzo za 65 za Grammy zitakazofanyika mwaka 2023. Hatimaye waandaaji wa tuzo hizo, naongelea ile Recording Academy ya GrammyAwards, wametangaza rasmi tarehe ambayo watatoa nominations, I mean orodha ya wale wasanii ambao watachaguliwa kuwania tuzo hizo kwenye vipengele au categories mbalimbali, lakini pia wametangaza tarehe ya utolewaji wa tuzo hizo za 65 za Grammy baada ya sherehe hizo kufanyika Januari 31 kama ilivyozoeleka. This time around watazifanya au wataifanya sherehe hiyo tarehe 5 ya mwezi Februari, I mean mwezi wa pili mwaka 2023, lakini nominations zinatoka mwaka huu huu 2022. Hii habari wameitoa siku ya leo. Ukijaribu kusoma hapo wamesema kwamba save the date, tuzo za 65 za Grammy nominations zitatoka Novemba 15 mwaka 2022. Tutajua mbivu na mbichi, msanii gani atakuwa nominated, yupi ataachwa, lakini pia kwa wale ambao watachaguliwa kuwania au kushiriki au kushindania au kushindana kwenye tuzo hizo, basi washindi wa tuzo hizo watatangazwa tarehe 5 ya mwezi Februari mwaka 2023, na this time around wamezirudisha Los Angeles. Kwa hiyo sherehe hizo zitafanyika huko Los Angeles nchini Marekani. Ukijaribu kusoma hapo wameandika kwamba it's the comeback we've been waiting for. Find out on November 15 mwaka 2022 who the nominees of tuzo za 65 za Grammy will be, with the music biggest night set to return to the Los Angeles on February 5 mwaka 2023. Alafu akaandika hapa kwamba who do you think will be nominated, kwamba nani unahisi atachaguliwa kuwania tuzo hizo kwenye categories mbalimbali. Kwa hiyo walitumia ukurasa wao wa Instagram na kujaribu kusoma maoni ya waja hapa, kila mtu amemtaja msanii wake. Mfano nikijaribu kuangalia comment za watu, huyu anaitwa Jonathan amemtaja Doja Cat, alicomment sijui kama mara 5, Doja Cat, Doja Cat, Doja Cat. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Doja Cat. Lakini pia kuna huyu anaitwa Shebi 756, yeye alisema kwamba it's time for Diamond Platnumz, kwamba ni muda sasa wa Diamond Platnumz. I don't know Shebi anatokea wapi. Lakini pia kuna huyu anaitwa nani huyu Santos anasema kwamba Adele, kwa hiyo anahisi Adele atakuwa nominated. Ndio swali ambalo hao waandaaji wa tuzo hizo waliuliza, right? Lakini pia kuna huyu anaitwa Bad Boy Ricky anasema kwamba BURNA Boy it's time. Anaitwa nani huyu anasema kwamba Beyonce and Adele for sure. Anaitwa Vicky Ray nani huyu anasema kwamba BURNA Boy. Anaitwa Official Bongoli anasema kwamba and Fireboy never drop album Fireboy, so yeye ni shabiki wa Fireboy kindakindaki. Kuna huyu mwingine anaitwa BJ anasema kwamba BURNA Boy love the mean. Kwa hiyo watu wanamtaja sana BURNA Boy hapa, I don't know why. Jamani, nikisoma maoni ya watu wote hapo nadhani tutakesha, ila kuna mashabiki kama ulivyoona, kuna wengine wamemtaja Diamond Platnumz, kuna wengine wamemtaja BURNA Boy, kuna wengine wamemtaja WIZKID na wasanii wengine kadha wa kadha. Ebane, maoni yako wewe ni yapi? Unahisi nani atapata nominations kwenye tuzo hizo kwa wasanii kutokea hapa barani Afrika? Tayari tarehe imewekwa wazi, I mean tarehe ya nominations pamoja na tarehe ya utolewaji wa tuzo hizo zimewekwa wazi zote. Unahisi msanii gani atapata nominations hiyo Novemba 15? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.